Bwana, jukwaa letu dogo sana. Naleta wawili wawili. Aya, anaitwa Sakina Lioka. Tuambie kidogo.
Mbagala mambo vipi? Mko poa kabisa? Jumapili kila kitu kiko sawa? Tunakutana wapi? Tunaenda kuwakalisha kina nani? Mbagala piga kelele. Yanga woyo. Tukutane wapi? Lupaso. Mambo yanakuwa ngari ngari, uongo? Haya.
Twende Brenda.
Mambo vipi? Jamani, mimi naitwa Brenda, mimi sina maneno mengi, nasema hivi, kombe letu Jumapili tunarudi nalo.
Namuomba Sauda Mwilima. Hawa wawili na waruhusu kwa sababu hapa kidogo patatitia. Makolo atapata la kusema. Oh, wananenepeana tu mpaka wamevunja stage. Anet anaitwa Sauda Mwilima. Mkifika wengi mnaondoka. Dada yangu Mwanne. Mwanne huyo. Mwanne yake. Mwanne yake. Anaitwa Anet. Mwanne yake. Dada usikimbie basi dada usije ukaanguka. Maana unapokimbia namna kuna watu unawatisha huko. Twende da Sauda.
Mbagala mambo vipi? Mwarabu anakaa kai. Kwa hiyo Jumapili tunaanza zile harakati za kuchukua kombe. Kombe si ndio la kwetu? Na sisi ndio wananchi, si ndio? Basi tukutane Mbagala, tukutane uwanjani, si ndio? Jumapili kila mtu aje Lupaso, si sawa? Kila mtu ana tiketi tayari, si ndio eh? Tukutane basi.
Dada Mwanne.
Asante. Mbagala hoi hai.
Hoi.
Yanga hoi hai. Mimi naitwa nani vile? Napatikana wapi vile? Television gani vile? Napatikana EATV, naitwa Mwanne binti Othmani, binti mwenye nyingi fano, ukipenda niite toto la matashtiti. Mimi naomba niulize swali moja hapa. Hivi ukiachiwa kitu cha thamani na mzazi wako utakigawa? Basi mimi ndo kama Yanga nimerithi kwa wazazi wangu, piga kelele. Unaambiwa siku zote mwanamke mbea utamjua tu mdomo wake mweusi. Unaambiwa ndara thamani yake wapi vile? Halafu chumbani zinaishia wapi? Uliona wapi nyumba udongo ukapigwa deki? Sisi hatuna hadhi ya ndara, Yanga tuna hadhi ya pesa. Wale ndugu zetu wana hadhi ya haja kubwa. Uongo uongo? Yanga tuna hadhi ya nini vile? Alafu wale kajambanane wana hadhi ya nini? Sisi hatuna hadhi ya damu la pugu kinyamwezi, kila siku unanuka. Habari kwa namna hiyo, natamani kuendelea lakini nataka niachie maiki.
Mama. Bwana asante sana. Lakini namleta Kim Lola. Kim Lola, njoo na Miriam Robert. Mama, e jamani, mama, e jamani, mama. Tungeweka wote au si hatari hiyo? Bwana, Angel nakuomba Angel. Mama, e jamani, mama, e jamani. Miriam una baya. Ukifa uozi na hata ukioza unuki. Na ukinuka unanukia perfume mama. Angel. Twende Miriam.
Yanga mbele! Yanga mbele! Maana ya mbele nyuma mwiko sasa hivi ndio inadhihirika kwa wanayanga. Tunaidhihirisha kauli hiyo, na kauli hiyo tumeipata kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye Naomba leo mtofautishe pesa za urithi na za kwako mwenyewe. Sijui mmeelewa eh? Kuna tofauti kubwa ya pesa za urithi na za kwako. Za kwako mwenyewe hauna haja ya kikao cha familia. Sasa ninachoweza kusema ni kwamba mtu huyu ametupa raha. Wote kwa pamoja tunyanyue mikono juu na kusema GSM. GSM. Mungu awabariki, tukutane kwa Mkapa. Yanga hatuna mbambamba.
Wananchi, wananchi, mimi ningemwomba Mboto amwambie huyu dada ageuke asome hili bango watu wajue limeandikwa nini.
Soma hili bango.
Dada huyu hapa.
Huyu.
Huyu
Simama hapo, soma.
ageuke asome
Haya, asante dada Angel, twende. Unawaambia nini watu? Wamesikia.
Yanga oye! Jamani wananchi, siku yetu ya Jumapili tusikose kwa hali yoyote. Kombe ni letu sisi wananchi na kwa Tanzania nzima. Watake wasitake watakubali. Yanga oye!
Wananchi ni aje? Bwana, tuna ile sauti yetu moja. Wananchi! Bwana, inaitwa mbwa kala dogi, au sio? Lakini niseme kitu kimoja kwamba mimi natamka kama nabii, sema amina. Mimi natamka kama nabii wa kizazi cha leo, sema amina. Mwarabu anakula hizi ngapi hizi? Meisha hiyo.
Bwana, asante sana Kim Angel pamoja na dada Miriam Robert. Namwomba unaweza ukashuka. Kwani unataka kunipa nini? Watu wana vituko. Bwana, mimi namuomba Rosie, namuomba na Blaze ama Kupa. Namuomba Kupa. Kupa, niandalie sebene hapo DJ. La chap chap hapo. Kupa nidondoshee vitu. Mama, ngoja, ngoja afike. Namuomba na Faridi Uwezo. Huyu mtu unapoona tunang'aa kwenye picha zile, wale wapiga picha miongoni mwao ni huyo hatari. DJ Kupa ameshafika. Hiyo. Bwana, asante, asante DJ, asante DJ. Anaitwa Kupa. Maneno machache tu kwa wana Yanga.
Wananchi! Wananchi! Yanga oye! Alright kabisa, niseme tu ni siku yetu, ni kwamba msimu huu na msimu uliopita na unaokuja lazima tutambe sana. Ndivyo si ndivyo? Ndivyo si ndivyo? Nasema tena, mwaka huu ama msimu ulioisha, msimu huu na unaokuja, tunatamba tutambi. Tusiogope kuvaa hizi. Ndivyo? Mtu asikwambie kitu, wale wengine tunawaambia watulie. Uongo uongo. Watupishe tu, viongozi wanapambana na tunaelewa, na ndo matunda ya kuwa na uongozi bora. Yes, si ndio? Tunasema wananchi, rai yangu Jumapili mapema sana tunaanzisha hapa, kule tunaenda tunamaliza moja kwa moja. Ndivyo si ndivyo? Watu wanasema maisha ni kama mkanda, kila mtu anafunga size yetu. Sasa hivi Yanga ni wakati wetu. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Tunaminya. Tunaminya. Nitamwita JB, nitamwita.
Bwana. Bwana. Wakishuka hawa naomba Mishi, Jimmy na Elia mjiandae.
Asante, twende Faridi Uwezo, cameraman wa taifa.
Wananchi! Wananchi! E bwana Mwarabu anakaa nne, anakaa nne, anakandwa nne. Shukran.
Asante sana, anaitwa Rosie. Maneno machache.
Yes.
Unaweza ukasoma.
Jamani.
Hebu soma hii, geuka soma.
Rosie ana nini? Rosie tusomee pale Rosie.
Jamani wananchi Nasemaje? Nasemaje? Jumapili inakuwaje? Wanakaa wakai. Jamani inatosha. Naitwa Rose Yanga eh? Sina baya eh?
Mmemwona Rosie? Eh? Mmemwona Rosie? Hamjamwona?
Sasa alivyopanda Kupa hapa alianza na mziki, si ndio? Tunataka Rose atufungie na mziki hapa. Au mnasemaje? Au mnasemaje? DJ, anzia hapo hapo ulipoishia hapo.
Wewe utaanguka huko. Eh bwana, asante, asante sana, asante sana. Wale ile timu ya Mishi ile naomba ije sasa. Ile timu ya Mishi na Jimmy, nawaomba, Yanga ina watu pale nyuma. Kuna mtu anaitwa Yere, subiri Yere, subiri Yere. Eh bwana, asante. Mimi nashika wanawake tu. Hebu Mishi, soma ili bango. Soma bango vizuri. Soma. Huwezi kuwa mwana Yanga afu usisome vizuri. Soma. Soma hiyo. Umeshaisoma? Hebu isome wasikie. Pameandikwa nini? Asante sana. Nitamuita mtu anaitwa Jenny Kishai. Eh bwana, Mish, waambie wana Yanga kuhusu Jumapili.
Wanayanga oye! Nasemaje? Nasemaje? Tukutane Jumapili, tunamkalisha tumkalishi.
Wengine hawapendi kuongea sana, wana vitendo tu. Hapo ukimwambia acheze sebe ni hatari. Asa hii mwekee ile singeli ile sijui mama. Twende Jimmy.
Yanga oye! Nataka nijue hapa kuna wamama wanajua kupiga vigelegele?
Ndio.
Nataka nisikie vigelegele kina mama. Oh yeah. Sikia nikwambie. Kuna vitu vya kukosa, sio mechi ya Jumapili. Kwa sababu ukikosa mechi ya Jumapili utaeleza nini kwenye maisha yako? Utaeleza nini? Wajukuu wako utawaambia ulikuwa wapi siku hiyo? Oi, tukutane kwa Mkapa. Wangapi tunaenda kwa Mkapa? Wangapi tunaenda kwa Mkapa? Wangapi tunaenda kwa Mkapa? Ale kushoto, kulia, kushoto. Sisikii, kushoto. Yanga oye! Oye!
Elia lakini sio mjata. Twende baba.
DJ tulia, DJ tulia. Najua mambo yangu, mimi ni Mkongo. Jamani Yanga oye! Mimi mtoto wa Mbagala, tunyoshe mkono hivi. Kule barabarani kuna makolo wengi, wanaangalia, wanachungulia, wanashindwa kwa kupita. Yanga oye! Piga kelele! Nafikiri habari wanazo au vipi eh? Habari wanazo. Maneno mengi, kombe kubwa. Asante.
Bwana, asanteni sana. Davina popote ulipo. Bwana taratibu nishushieni Mishi vizuri. Anaitwa Mishi. Anaitwa Davina. Akaamua kufunga kabisa na sweta kiunoni.
Davina kafunga sweta kiunoni. Toa kofia, toa miwani, toa sweta mama. Jamani, Davina yuko yeye kama yeye, ana watu wengi. Alafu kuna mtu anaitwa Yusufu Mlela ajiandae. Yusufu Mlela. Unaweza kusoma hili bango? Soma, soma bango. Anaitwa Davina. Ah. Bwana huyu ni mneki eh? Asija akaniambia usiingie kwenye vikao vyetu.
Okay. Okay. Ni hivi, utake usitake, watake wasitake, waje uwanjani.
Geuka.
Jamani wananchi oye! Yanga safi. Mbona kimya kimya jamani? Yanga safi.
Safi. Wewe unawaangusha.
Yanga oye!
Oe.
Jamani,
Soma bango. Geuka.
watake wasitake,
Basi basi.
ni lazima wakandwe.
Basi basi basi. Basi.
Yes, Waarabu lazima tuwakande. Why not us? Why not us?
Mama.
Jamani, mandazi yanakandwa, halafu yanachomwa, halafu yanaliwa, au sio? Si ndo maana yake? Basi Jumapili tunaanza kuyakanda. Tunawakanda, tunaenda kumalizia kuwachoma kwao na tunawala. Au vipi? Tusikose jamani. Asanteni, nawapenda wananchi.
Mpigie Ali.
Shika maiki moja, shika maiki moja.
Nani? Fobi fobi. Bwana, namuomba Yusufu Mlela popote alipo. Yere. Mama. Yap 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 Yusufu yo. Ah ah. Yaani Yusufu anajiona Bakhresa. Wa yere. Yere. Bwana, anaitwa Yusufu Mlela aka Ududu.
Yeah.
Yeah, una baya bro. Jumapili inakuwaje?
E bwana Yere. Vipi Mbagala? Ududu. E bwana, ududu ni mwingi sana. Mungu akipenda Jumapili tunamkanda mtu, tunawaumiza. Asante sana, sina mengi, lakini kikubwa tu tujitokeze, Mungu akipenda, siku ya Jumapili tuweze kuisupport timu yetu, kwa sababu tunaenda kuandika historia kwa pamoja, au vipi? Kwa sababu tu Mungu kutubariki sisi kwa kizazi hichi cha kuona tukio hili muhimu ni kitu kikubwa sana. Usichukulie poa sana. Mikono juu jamani, wananchi. Ududu sana, asanteni sana.
Yusufu Mlela aka Ududu. Yere. Naitwa Mboto Ududu. Oza. Bwana. Bwana.